Karibu mtazamaji, karibu katika kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo. Usafiri na Maendeleo ni kipindi ambacho kinaletwa kwenu na Mamlaka ya Udhibiti na Usimamizi wa Safari za Nchi Kavu na Majini, SUMATRA. Na katika kipindi kilichopita uliweza kuona jinsi SUMATRA wanavyodhibiti na kusimamia uendeshaji wa reli hii ya TAZARA, na uliona jinsi wakikagua na ulipata maelezo ya kina kabisa kutoka kwa waliohusika. Sasa leo kipekee kabisa tumeamua na sisi kuja hapa TAZARA kwa mara nyingine tena, lakini leo ni tofauti na kipindi cha wiki iliyopita. Leo tutakwenda na sisi kuanza safari yetu hapa ya gari moshi la TAZARA kutoka Dar es Salaam kupita Kisaki, Ifakara, Makambako, Mbeya, Tunduma na kuelekea mpaka New Kapiri Mposhi nchini Zambia. Lengo la kipindi hiki ni kukuonyesha safari ikoje, ndani ya safari SUMATRA wanafanyaje. Na kumbuka, lengo la kipindi hiki ni kukupa elimu wewe mtazamaji, na hii ni elimu kwa umma ili kujua nini SUMATRA wanafanya, na haswa wewe mdau wa masuala haya ya reli. Hapa ndio mahala pako. Na bila kupoteza muda, twende sasa. Kwa kwanza tutamsikiliza Mhandisi Dr. Michael Kisaka, yeye akiwa ni mkurugenzi anayesimamia sekta hii ya reli kutoka SUMATRA. Na hapa Dr. Michael Kisaka yeye atakwenda kutueleza wao kama SUMATRA wanafanya nini kabla ya gari moshi halijaanza safari hapa, wanakagua nini, wanaangalia nini, na ndani ya safari kuna vitu gani na vitu gani. Mimi naitwa Jerry Muro, nikukaribisha sasa tuanze sote. Karibuni sana.
Mpenzi mtazamaji, wiki iliyopita tuliona jinsi ambavyo tunafanya pia kazi za ukaguzi katika mambo ya usafiri wa reli, na leo tuko hapa TAZARA stesheni ya Dar es Salaam tukianza kuona jinsi ambavyo abiria wanaingia kwenye mabehewa tayari kwa safari ya kwenda Kapiri Mposhi. Lakini ukaguzi tunaofanya katika mabehewa ni vitu vile ambavyo vinahusika na mambo ya kiusalama katika mabehewa. Na hapa tukiangalia hapa kuna hivi vitu vinaitwa spring. Hizi spring zinasaidia behewa liweze kuwa na mneso wa kutosha ambapo limfanye abiria apate starehe anaposafiri. Na vitu kama hivi ni shock ups ambazo kwenye magari tunaita shock absorber. Sasa hizi nazo tunaangalia kama ambazo zimechoka zinasababisha gari iwe na mdundo mdundo. Lakini zaidi sana ambacho ni cha muhimu sana, tunaangalia ndani huku kuna vifaa ambavyo vinasaidia kushika breki. Hizi zinaita brake pads. Hizi brake blocks ndizo ambazo hasa zinashika breki. Kwa hiyo kabla hatujaondoka tunahakikisha behewa kama hili breki iliyoko pale ina kiwango cha kutosha, kwamba linaweza kushika pande zote. Unakuta mabehewa mengine kama amechoka, ili linashika pembeni. Kwa hiyo uwezo wa kusimamisha treni inapotakiwa kusimama unakuwa ni hafifu. Kwa hiyo vitu kama hivi tunaviangalia sana tunapokwenda kufanya ukaguzi kwenye vyombo kama hivi. Mtazamaji, kitu kingine tunaangalia pia ukubwa wa gurudumu lenyewe. Gurudumu yanatakiwa yasipishane kiasi cha kikubwa kati ya bogi hili na bogi jingine. Kama yanapishana sana, yanaweza kasababisha behewa likahama kwenye reli, ambayo kwa kitaalamu tunaitwa derailment. Kwa hiyo wanapokuwa kwenye utengenezaji pale, wanahakikisha magurudumu haya yanalingana katika behewa bogi moja hili na bogi jingine. Lakini pia kama yanapishana, hayapishani kwa kiwango ambacho kinapishana kwa kiwango ambacho kimeruhusiwa. Kwa hiyo haya ni mabehewa ambayo serikali ya China imetoa kwa serikali ya Tanzania na Zambia. Ni mabehewa ambayo yalipatikana mwaka jana kutoka China. Na treni hii inaitwa Mkuba, kwamba inaendeshwa na watu kutoka Zambia. Lakini tunayo treni nyingine ambayo inaitwa Kilimanjaro. Hiyo inaendeshwa na watu kutoka Tanzania. Lakini TAZARA ni moja, na ikumbuke kuwa TAZARA ni moja. Mpenzi mtazamaji, nilitaka nionyeshe hii kwa ufupi.
Na baadaye tutaingia ndani, kuna vitu ambavyo tunakagua pia ndani ya behewa na jinsi hata abiria wanavyokaa, wanakaa kwa namna kunakuwa na usalama na kwamba wanakuwa na hali ya kustarehe ili safari yao isiwachoshe, waweze kuburudika njiani.
Mtazamaji, mara baada ya kusikiliza maneno ya awali kutoka kwa mhandisi Dr. Michael Kisaka, sasa mimi nimekuahidi katika kipindi hiki cha pili tunakwenda kupanda hili na tunaanza safari hapa Dar es Salaam, na hii ni safari ambayo itakwenda moja kwa moja mpaka Makambako, Mbeya, tunakwenda mpaka Kapirimposhi. Sasa katika kipindi chetu cha leo tunataka tukuonyeshe ni kitu gani ambacho kiko ndani humu, maisha ya abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Kapirimposhi yakoje, na nini kazi ya SUMATRA, na haswa katika upande huu wa treni hii ya Tazara. Ndio maana nikakwambia leo ni wakati wako wa kujionea mambo ambayo hukuwahi kuyaona. Hii inaitwa Untold Story. Sisi tutakwenda sote, tutasafiri sote humu ndani na utajionea safari inakuwa ya aina gani. Na hiki ni kipindi chetu cha pili katika sekta hii ya reli, tukiwa bado tunaangalia ni kitu gani wenzetu wa SUMATRA wanakifanya kwenye hii reli ya Tazara na reli ya kati. Sasa huu ni wasaa wako wewe kuambatana nami ili uweze kuona ni kitu gani wenzetu wa SUMATRA wanakifanya. Karibu sasa tuanze safari yote kutoka hapa Dar es Salaam na mpaka huko tutakapokwenda. Karibuni sana.
Leo tuko kwenye treni ambayo inaelekea Zambia na ni maarufu kwa jina la Mkuba Express Train. Hii inasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Zambia. Kwa asilimia kubwa inahudumiwa na watu wa Zambia. Reli hii inamilikiwa kwa asilimia 50 kwa 50 na serikali mbili za Tanzania na serikali ya Zambia. Sasa katika abiria tunazo treni mbili kama nilivyotangulia kusema, hii tuliomo leo ni treni ya Mkuba, lakini ipo treni nyingine inaitwa Kilimanjaro. Kilimanjaro ni treni ambayo kwa sehemu kubwa inaendeshwa na Watanzania, na muundo wa Tazara wenyewe umeweka mikoa miwili, huko mkoa wa Tanzania ambao makao makuu yake ni Dar es Salaam, na pia uko mkoa wa Zambia ambao uko New Kapiri Mposhi. Safari hii tuna mabehewa ambayo yanabeba watu katika daraja la tatu, daraja la pili na daraja la pili kukaa na daraja la pili kulala, pamoja na daraja la kwanza kama hili tuliomo. Katika daraja la kwanza abiria wanakuwa wanne katika chumba kimoja, na katika daraja la pili wanakuwa abiria sita katika chumba kimoja, na katika daraja la pili kukaa watu wanakaa katika kiti watu wawili wawili, na katika ile daraja la tatu kama tulivyoona watu wanakuwa watatu watatu katika kiti.
Na mtazamaji, mara baada ya kusikiliza maelezo kutoka kwa mhandisi Daktari Michael Kisaka ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya reli kutoka SUMATRA, sisi tumeamua kuangalia pia ndani ya treni. Kiswahili chake sahihi ni gari moshi. Maisha yakoje? Watu wanasafirije? Zipi tahadhari wanazochukua kama vile walivyokwisha kuelezwa hapo awali na wenzetu wa SUMATRA. Sasa sisi kwetu tumeona tuangalie kwa ujumla wake ndani ya gari moshi maisha yakoje ya mtu anayetoka Dar es Salaam kwenda Mbeya mpaka nchi jirani ya Zambia, Kapiri Mposhi. Watu wanaishije?
Wanasafirije? Ili tuweze kuona utofauti kati ya usalama ulioko kwenye usafiri huu wa reli na usalama ulioko katika sekta zingine hizi za uchukuzi. Na ndani ya gari moshi maisha ni ya kawaida kabisa. Watu wanakaa, wanasafiri pasipo na matatizo. Hata ukiangalia facilities, makochi, viti na maisha yanakwenda kawaida. Na haya ndio yamekuwa maisha kwenye usafiri huu wa gari moshi. Lakini pia tunapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya abiria ambao tunakutana nao kwenye usafiri huu tukiwa tuko safari moja, na watu wengine ni maarufu ambao tumefanikiwa kuwakuta humu humu kwenye gari moshi, akiwemo mwimbaji wa nyimbo za Injili Bahati Bukuku. Pamoja naye na abiria wengine wanayazungumzaje maisha haya ya usafiri wa gari moshi? Je, kwao ni usafiri salama?
Watu wengi hawajui huu usafiri wa treni kwa sababu nadhani ni kwamba wengi tumezoea usafiri wetu ule wa mabasi eh? Lakini huu usafiri nimegundua kwamba ni mzuri, afu mtu unasafiri yani unakuwa hauna mawazo mawazo, yani umekaa kama upo nyumbani eh? Kwa mfano kama mnavyoona hivi, njaa inauma, tunajisikia kula eh? Na tunafurahia safari kwa kweli, kwa sababu kwanza huduma zao ni nzuri na chochote kile ambacho kiko humu ni kama nyumbani tu. Kwa hiyo nafurahia kuwepo kwenye treni.
Kweli usafiri uko vizuri, usafiri uko comfortable sana, lakini labda changamoto ambayo mimi naweza nikaizungumzia ni muda. Mara nyingi gari zimekuwa haziji kwa wakati, yaani kwamba treni unaweza ukaandikiwa labda kwamba treni itapita saa 9 usiku, ikapita asubuhi labda saa 12 hivyo yani. Kwa hizo ndo changamoto unaweza kukutana nazo. Kwa mantikio, mtu unaamka saa 9 kusema kwamba labda treni litafika muda mwafaka, lakini badala yake linafika muda ambao sio mwafaka. Kwa labda hapo ushauri wangu ni kwamba wahusika wangekuwa wanajaribu kutizama kana kwamba gari itafika muda gani, basi waandike muda huo ili kuepusha usumbufu kwa abiria.
Mtazamaji, haya ndiyo maisha ya kila siku wanayokutana nayo gari moshi hili kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya na kwenda Zambia. Na haya ndiyo maisha ambayo watu wamekuwa wakiishi kwa muda mrefu. Hapa yuko bibi kabeba mtoto, bibi Ambwene, lakini hapa yuko mama kabeba mtoto, na pale yuko mtoto mwingine amekaa katika mazingira ambayo ndio hizi changamoto tunazozisema.
Bibi Ambwene.
Lakini cha kushangaza zaidi, chini hapa yuko mwingine amekaa hapa ametulia, japo amekaa chini ya siti. Na haya ndio maisha mtazamaji kwa muda, na hii inatokana na changamoto ya kimiundombinu ya gari moshi hili ambalo limekuwa ndio mkombozi kwa wananchi wanaoishi katika maeneo ambayo yanapakana na reli hii inayokwenda Mbeya, Tunduma, Zambia mpaka Kapirimposhi. Mtazamaji, unapoona haya ni maungio ya behewa hili na behewa hili, na hapa gari moshi liko kwenye mwendo, tunakwenda hivyo. Na ukimwangalia Mchaga mwenzangu huyu mzee Mlai, yeye amekaa hapa kabisa sehemu ya maungio, na kuna mizigo na yuko mama wako na watu wengine hapa, na hapa ndio kwenye kuunga behewa moja na lingine, na hawa wamekaa hapa, kwao maisha ni kawaida, ili mradi tu wafike safari wanayokwenda. Na kipindi hewani ni usafiri na maendeleo, lakini hapa hapana, hakuna maendeleo hapa. Hapa kuna mashaka ya usalama wa mzee Mlai kusafiri salama kutoka Mbingu anakwenda Dar es Salaam.
Sasa kwa hali kama hii, hii ndio changamoto ambayo unaweza ukaiona kwenye gari moshi hili, na wenzetu wa SUMATRA hivi ndivyo vitu ambavyo wanavitazama: usalama wa abiria na usalama wa mizigo. Na sisi hatusiti kuonyesha changamoto zilizopo, na haswa kwenye sekta hii ya usafirishaji wa abiria na mizigo kwa kutumia reli ya TAZARA.
Usafiri wa TAZARA hauridhishi kutokana na hali halisi ilivyo. Treni kama limejaa, hatuandikiwi kama treni limejaa. Ukienda kukata tiketi pale unapewa siti ya kusimama, haujui kama una mtoto, una mizigo, unaingizwa. Leo mimi mwenyewe hapa napanda pale Mbingu stesheni pale, nimerushiwa mizigo yangu dirishani na kondakta, kisa eti na wabana abiria waliokaa jirani yangu hapa. Umeona? Na hapo huyo ni kondakta wa treni na TAZARA hapa.
Nikiangalia kwa mazingira ya usafiri huu wa TAZARA ni mbovu kwa wakati huu. Mtu unakata tiketi unaambiwa kwamba siti zipo, kakae siti namba 5, unafika siti namba 5 unakutana na watu 10. Treni inajaa mpaka kwa kupumulia abiria hakuna. Kimfano mama mmoja hapo nimemshuhudia amechukua vifaa vyake wanamtupia nje, na huyo muhusika wa treni ndani ya treni analalama, yule mama chupu chupu amtupe na yeye amtoe nje. Tunaomba serikali watumue majipu haya, hasa upande wa mabehewa, kimfano yaongezeke kwa wiki, labda treni iwe inaenda mara mbili mara tatu.
Ni kushukuru sana mtazamaji wewe ambaye umeendelea kuungana nasi katika mfululizo wa vipindi hivi, na Waswahili wanasema wakati ni ukuta, ukishindana nao utajuta. Umeyaona kwa macho na kwa masikio umeyasikia. Hii ndiyo SUMATRA, na sisi tunaongozwa na kauli mbiu ya hapa kazi tu, ili kuhakikisha tunakuonyesha ni vitu gani ambavyo SUMATRA wanavifanya. Mpaka wakati mwingine, kwa niaba ya msimamizi mkuu wa vipindi hivi Bwana David Mzirai, mimi naitwa Jerry Muro. Tuungane sote juma lijalo, muda na wakati kama huu. Kwaherini.